Wewe wapi?
Safi mzima.
Mzima shwari.
Shwari.
Ah, kama nakufahamu vile.
Uliniona wapi?
Ah, tuache hayo. Ah. Kwa kuna issue bwana. Nataka nikwambie.
Tunahitaji issue lakini hata tufahamiane. Ndio kwanza mimi nakuona. Au mwenzangu unanifahamu?
Nilikufananisha lakini kwa sababu issue yenyewe ilikuwa inamhusu mwanamke. Na wewe kwa jinsi nilivyokuona hivi, issue inaweza kukufaa. Sasa sijui nikwambie issue yenyewe.
Hebu niambie issue gani? Kama ni issue ya hela, niko tayari.
Umeona? Issue yenyewe bwana, kuna mtu mmoja ana duka lake kubwa.
Sasa
Anahitaji mfanyakazi wa duka aliye mwaminifu. Na mshahara anatoa 400,000. Na huyo huyo bosi mwenye duka ana nyumba yake, anahitaji mfanyakazi wa ndani. Na mshahara anatoa 350,000. Sasa kwa jinsi nilivyokuona na wewe jinsi ulivyo, nikaona hii issue naweza nikukwambia.
Tuachane na hizo mambo. Lakini niko tayari kuuza duka. Kwa usawa huu mbele ya pesa, lakini niko tayari. Yaani peleka hata sasa hivi.
Lakini uko
Mimi niko tayari, mbele ya lakini niko tayari. Ni huko huko. Mzetu. Yaani mimi niko tayari. Lakini kwa usawa huu.
Nasema dau kubwa lakini ndio hivyo.
Yaani dadangu, yaani wewe ni kama Mungu, yaani kama malaika.
Yaani
Umejuaje kama mimi nilikuwa na matatizo ya pesa? Nimekuta na hela.
Mkuu, mzigo wapi?
fresh kabisa, safi kabisa. Kazi nzuri. Vipi, hakuna matatizo yote yaliyotokea?
Hakuna mkuu matatizo yote yaliyotokea. Tumefanikisha na tumechukua kitu chote.
Ndio mkuu, kazi nzuri.
Halo? Halo. Safi safi. Ah, fresh. Sasa bosi.
Mzigo ushafika hapa. Yeah. Niko nyumbani. Haya poa, fanya chap chap basi maana vitu vingine sio vya kukaa navyo ndani. Haya poa. Kachukueni vinywaji na nyinyi. Poze makoo. Naona kazi zetu zinaenda vizuri sasa hivi. Watu wako makini, sawa?
Ni kweli. Ni kweli
Sawa sawa mkuu. Kazi inaenda vizuri. Tukiendelea na hivi tutafanya mambo makubwa zaidi.
kabisa.
Jitahidi kuwa makini tu.
Ni kweli umakini itabidi uwepo sana. Kwa maana kazi bila umakini ni kazi bure. Ndio. Karibu, unaweza kukaa.
Karibu bosi.
Asante, mambo vipi?
Fresh.
Kwani kabisa. Nimekuja kama ulivyonipigia simu. Nadhani mzigo wangu uko tayari.
Mzigo wapi? Zaminishe, utizame.
Mimi nakuamini. Kamata kiasi chako hicho.
Shukrani bosi.
Sasa mimi nadhani nisiwe na mambo mengi. Kwa sababu inabidi niwahi. Sawa.
Sawa.
Sawa. Mimi nakuamini. Niendeleeni kupata kinywaji. Ngoja mimi niwahi. Si unajua? Kuna napigiwa simu hapa.
Ah, poa, fresh.
Hapo. Sasa nyie endelee kupata kinywaji.
Ah, poa. Funga mlango. Chap chap.
Afande, mambo yamebadilika sana.
Abe afande. Ah, sana.
Yaani mambo huko nje yamebadilika sana.
Sana. Sasa hivi mauaji yamezidi sana.
Yaani nimetoka kuambiwa huko na viongozi wetu kwamba kuna mtu mmoja amekatwa kichwa jana tena mchana kweupe.
Wewe? Kwa hiyo hapo tunafanyaje?
Yaani hapo ndo wameniambia nifuatilie na hilo, wakati tunafuatilia kuhusu ile issue ya yule mtoto, nifuatilie na hilo. Alafu kumbuka sasa hivi tunaonekana kama wazembe sasa, maana kila tukija hatuji na mtu, hatuji na nini, hatuji na nini. Sasa sisi tunafanyaje?
Kutokana na mambo yamekuwa mengi sana ya mauaji, mimi nakusikiliza wewe kiongozi wangu. Lolote unalosema mimi nakusikiliza.
Mimi naona sasa ni mwendo wa kazi tu. Twende tukachukue pipe tuingie mzigoni. Yaani sasa hivi hakuna kukaa mpaka tujue wahalifu wote tunawapataje.
Sawa afande.
Hello? Poa. Chapu niletee moto hapa. Wai basi. Niko barabara ya kati hapa.
Habari yako?
Salama.
Mambo vipi?
Sawa.
Vipi mbona uko maeneo yetu unafanya nini?
Kuna mtu namsubiri
Maeneo haya kwa sababu imetokea uhalifu sana, tulikuwa tunaomba tujue wewe ni nani na search begi lako kuna nini.
Mimi naonekana mhalifu. Alafu wewe ni nani mpaka uniulize hivyo?
Unataka kujua mimi ni nani?
Halo mkuu. Tunaomba defender hapa mtaa Mwembeni. Tunaomba tulete defender chap. Vipi dada? Mbona unakuja unalia?
Nimeibiwa.
Umeibiwa? Umeibiwa. Umeibiwa nini?
Nimeibiwa hela
Umeibiwa hela kiasi gani?
milioni 40.
Milioni 40? Unajiamini vipi kutembea na hela yote kama hiyo?
Bosi wangu waga ananipa anapeleka. Kuna mtu nilikuwa nampelekea na maana kuna watu walifanya kazi. Baada ya kufanya kazi ikabidi anipe zile na mimi nimpelekee mtu aweze kuwalipa hao watu.
Yaani mtoto kama wewe au binti kama wewe utashikaje hela zote hizo hapo ukiwa peke yako?
Hapana, siku zote waga napeleka.
Milioni 40 ulienda na ulinzi gani?
Nilikuwa sina ulinzi wote kwa sababu wananiamini wanapeleka.
Milioni 40 ulienda nayo bila ulinzi, bila askari yote.
Waga naenda tu, bosi wangu aliniamini mimi sina tabia ya wizi.
Unajua pale mabinti wa siku hizi huo ni matapeli. Huyu itakuwa katapeli hizo hela kawapa watu wengine ili isemekane kuwa kaibiwa.
Ni kweli leo ndio umeamua kuifanya ujanja ukajipakapaka michanga ili uonekane umeibiwa kweli.
Hapana, wameniumiza hata mguu umeteguka una.
Unajua mabinti wa siku hizi sio waaminifu.
Afande cha usiku mwambie vitu vyake vyote, kamata tupa selo mpaka bosi wake atakapokuja tutajua vizuri.
Abe. Sawa pale.
Afande, nina kosa gani afande? Nimekuja kutoa nanilia ombi kwako inaonekana.
Inuka. Vua vitu vyako vyote nikabidhi.
Hapana afande.
Fanya haraka bwana, kupotezea muda unajua.
Afande, naomba msaada wangu.
Inuka, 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 inuka. Inuka. Wewe huwezi eti milioni 40 ukatembea nao bila ulinzi wa aina yoyote. Toa kitu chochote uingie twende na huo mguu wako wa bosi wako atakapofika hapa ndo utajua uwezo wako. Haya, kitu kingine. Haya.
Dada, kwani umekuja kutafuta nini? Mbona afu wewe unaonekana kama haufanani hata kuwa humu?
Hebu acha tu madam. Niliibiwa mimi.
Sasa kama umeibiwa humo humo.
Niliibiwa baada ya kuja kutoa taarifa polisi, ikabidi wanitupe ndani.
Na wewe dada yangu pale.
Yaani kwanza wa polisi mimi naona wajinga. Kwa sababu hawajui utu hata kidogo. Mimi nimekuja kuripoti nimepotelewa mtoto wangu. Cha ajabu ananiambia ingia ndani. Kweli hii haki?
Mtoto kapoteaje? Mbona kama sijaelewa?
Wewe kaa kimya basi.
Mimi nimekuuliza swali. Umesema umepotelewa na mtoto. Ina maana mtoto alikuwa ndani kapotea kimiujiza au katembea kaondoka au vipi?
Wewe mtoto kaibiwa sio kananilii katembea na kutembea, umeambiwa na uwezo wa kutembea.
Kaibiwa wewe uko wapi kama mtoto anaibiwa?
Wewe hujua polisi wajinga ujue. Hapa kila mtu kaja na shida zake. Wewe kwa hiyo funga wewe mdomo wako. Wewe kosa gani uliokuweka hapa?
Mimi sina kosa na mradi nimewekwa humo ndani.
Una kosa umewekwa ndani? Ndio ujue sasa polisi ni wazembe afu ni wajinga. Ndio kwa nini wafungie mtu bila kosa? Si ndio yale anayesema mimi. Watu tunaleta shida zetu tunawekwa ndani. Haya wewe wameweka una kosa lolote wamemweka ndani. Kweli hii haki? Hii ni sheria kweli?
Shoga yangu sasa hivi. Vipi kuhusu swala la mtoto wako? Umefikia wapi?
Kuhusu swala mtoto wangu, nishakwenda kwa mganga, nimeenda kujionea kila kitu, na huwezi amini kilichonikuta mimi, angekuwa mtu mwingine wala asingeweza kustahimili. Nimejionea kila kitu, huwezi amini. Dr. Udiudi ndio aliyeingia ndani kwangu na kwenda kunichukulia mtoto wangu.
Vipi bwana, unaitwa nani?
Naitwa Juma Rajabu Chumbani.
Kwa nini umeamua uache kazi zote na kufanya hizi kazi ambazo za kuua binadamu wenzako?
Mimi kazi yangu sio kuua watu.
Unasemaje?
Si huyu binadamu mwenzangu.
Huyu binadamu mwenzako kivipi wakati sisi tumekukuta na kichwa cha mtu?
Wewe unasema mimi nimeua, lakini mimi naisemea nafsi yangu, mimi sijaua. Mimi nilikuwa sina kichwa cha mtu kwenye begi kwa sababu pale mimi nilienda kuchukua mzigo ambao nilikuwa nimeagizwa.
Kwa hiyo sisi unatufanya hatuna akili.
Mimi sijasema kwamba wewe una akili, ila majibu yako wewe yanakujibu kwamba wewe ndio una akili.
Utasemaje hujakutwa na kichwa wakati sisi tumebeba begi tumekuta na kichwa?
Mimi hujanikuta na kichwa.
Sisi sina tunakukamata.
Nakubali kwamba ndio mlionikamata. Hapa sasa na siku ya ngapi sasa hivi?
Una siku ya ngapi?
Siku ya tatu.
Kwa hiyo kama una siku ya tatu,
Ndio uje unioji leo, begi mimi nitakuwa na ushahidi gani? Kama mlikuwa mmeenda nyumbani mmebadilisha nini?
kwa hiyo sisi tulipochukua lile begi ndio tulikuja hapa tukaliweka, hatujalifungua mpaka leo.
Sasa hapa unakuja kunioji leo siku ya tatu afu unaniambia kulikuwa kuna kichwa. Mimi nitaaminije hilo swala?
Yeah.
He? Sasa umechukua uamuzi gani?
Uamuzi niliochukua, nilienda kituoni kuripoti, lakini nilivyoenda kuripoti, baada ya hapo, huwezi amini, wakaniweka ndani. Mimi nimeenda kuripoti kuhusu kupotelewa kwa mtoto wangu. Nilifika pale naambia uzembe uzembe uzembe, uvua nguo vua nguo, kaa ndani.
Tena ndio yamekuwa hayo.
Hata mimi nashangaa ni polisi siku hizi sijui imekuwaje, eti naweka watu ndani jamani. Mimi naenda kuripoti swala la mtoto wangu, wananiambia nikae ndani. Kweli?
Basi pole shoga yangu, mimi ngoja nifike huku.
Haya, asante.
Najibu maswali kutokana na mimi nilichokiona. Mimi kwenye begi langu kulikuwa kuna PC tatu.
Sasa andika maelezo kwamba yeye ni muuaji, tumekuta na kichwa cha mtu, tumpeleke mahakamani, anataka kutufanya sisi watoto wadogo. Sisi tumeanza hizo kazi muda mrefu.
Sio miaka 5, huyu anapigwa miaka 30.
Afande sawa, lakini wanaoenda jela wote sio kwamba wana makosa.
Sawa, vua. Wewe muuaji mkubwa, vua bana, unatoa maelezo gani muuaji mkubwa wewe? Kwa nini unaongea vitu vya kwenda wazimu? Yaani sisi tumekukamata wewe.
Mimi sijakufanya hiyo mlazimu. Mimi najibu maswali kutokana na nyinyi, maswali ambayo unaniuliza mimi.
Sasa sisi tumekukamata na kichwa cha mtu vipi unasema?
Mimi yani begi langu lilikuwa halina kichwa cha mtu. Sasa mimi nimetoka safari pale, mimi nimeenda tu kwa ndugu yangu kwenda kuchukua huo mzigo ambao ulikuwa nimeuacha.
Mzigo gani?
Begi lilikuwa na PC hizi tatu.
Sasa upelelezi unaonyesha ni kwamba ile nyumba wanakaa wahalifu
Tena majambazi walioshindikana.
Sasa mimi hilo
ambao wanaua, wanakaba, wanaangamiza binadamu kwa ajili ya kujipatia mali. Unafikiria kuna uzembe uzembe hapa? Sasa hivi serikali ngangari tu.
na jela iliumbwa kwa sababu ya watu, sio wanyama.
Na haswa watu kama nyinyi wauaji wakubwa. Vua vua kofia hiyo.
Yaani mnauaji watoto wasiokuwa na hatia.
Kama una chochote kwenye mfuko toa, weka hapo.
Sawa.
Haya, toa vitu vyote. Hauna kitu mfukoni?
Sina.
Afande, fungua selo. Twende ndani huko, muuaji mkubwa wewe.
Jamani, sikilizeni. Kuna mwanamke ana pesa, ni mnene na huwa anapenda kutembelea majira ya jioni jioni katika baa moja inaitwa Peace Garden. Huyo mwanamke mwenyewe ni mnene hivi. Hivyo tunatakiwa tumtimbie leo, iwe isiwe. Tukiondoka tuondoke na pesa zake, sawa?
Ni sawa.
Umeelewa? Kumbukeni pia na mkwaju tunayo. Mkwaju tunao. Hivyo nataka ushauri wenu. Hizo pesa tutazichukua chukua kwa wepesi wepesi gani? Baraka, unashauri nini?
Ndiyo mkuu. Hiyo ni kazi ndogo sana mkuu. Mimi huwa nina sekunde 10 za kufanya kazi na inaweza ikawa chini ya sekunde 10. Na yule ni mwanamke, hawezi kunichanganya chochote. Kinachotakiwa tusipoteze muda. Tuwahi sehemu ya tukio tukamalize kazi, na nimeletwa duniani nitafute pesa.
Sawa. Ba mdogo unashauri nini?
Mimi naona tusipoteze muda. Tufike eneo la tukio kwanza. Najiamini. Mambo mengine yatajipa.
Kitoweo unashauri nini?
Hiyo kazi mkuu ndogo sana kwangu. Tunafika pale, unatoa mwongozo, tunachukua zile pesa, tunapita hivi. Hatuna muda wa kupoteza. Hatuna muda wa kuchelewesha.
Sawa. Napenda kuwaambia kumbukeni, ishara yetu ni hii. Ishara yetu ni hii.
Moja.
Sawa, tunaweza kwenda.
Samahani,
Bila samahani.
nimekuja kujua kuhusu swala la dadangu la kukatwa kichwa. Je, mhusika wa tukio hilo ameshapatikana? Na kama hajapatikana, mmefikia wapi?
Mhusika wa hilo tukio tushamkamata na tumemtia mbaroni. Hivyo basi, tuko bado kwenye upelelezi. Tukishakamilisha upelelezi, mshtakiwa atafikishwa mahakamani.
Sawa, nashukuru. Na mimi lakini nahitaji majina ya mhusika.
Haipaswi wewe kujua kwa sababu hii wanahusika maaskari tu. Tukishakamilisha na mshtakiwa akishafikishwa mahakamani tutakujulisha. Unaweza kaenda.
Sawa, nimewaelewa, mimi naenda.
Sawa.
Afande, kwa hiyo tunafanyaje?
Abe afande.
Tunaamka na lipi leo?
Mimi napohisi wale wahukumiwa wote leo tutawapandisha mahakamani kwa sababu faili lao tayari nishaipeleka mahakamani.
Kwa yule aliyekatwa kichwa upelelezi umekamilika?
Ndiyo, hilo nalifahamu. Hilo la kukata kichwa hilo bado lipo hapa faili lake, lakini hao kwa wale majambazi wale mafaili yao nishayaandaa na nishapeleka mahakamani.
Aha, basi sawa. Sasa tuendelee kwanza kufuatilia mambo mengine, alafu tutawapeleka mahakamani hata Jumatano.
Sawa, hata hilo nalo linawezekana.
Sawa.